Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kwa majina yetu MS Mwaga Sombe. Kwa siku ya leo tuna huzuni kwa maana tumekuja kwenye msiba wa Dogo Kudra mdogo hake na Folo, na tunapenda tufahamu mawili matatu kwa ajili ya msiba huu. Labda tuanzishe na mama hapa. Za saizi mama?
Salama.
Habari ya saizi?
Nzuri kidogo.
Ya hivi neno Bwana ametupa na Bwana ametwaa ni neno sahihi kwenye huu msiba?
Hiyo neno sahihi, maana Mungu alisema kuna magari maelfu, ino gari yake hiyo Mungu ameamua kumchukua, ndo maana kamchukua.
Ndio.
Sisi tuna masikitiko kama familia, tunasikitika, lakini Mungu amempendelea zaidi yetu, ndo maana akamchukua na akaondoka.
La na chochote kwa ajili ya huu msiba kama vile neno tu.
Yaani naombea familia ya marehemu izidi kukuwa na hali njema, uvumilivu, ndo hivyo tu.
Asante sana. Na nafikiri wamama ni wengi sana hapa, tunazidi kuongea na watu wengi wengi. Habari ya saizi mama?
Salama, habari yako?
Nzuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijambo.
Ya, nafikiri tuko kwenye msiba wa Kudra mdogo wake na Folo. Ulivyopata taarifa ya Dogo Kudra amefariki kwa haraka haraka, wewe nini kitu gani ulichokifikiria mama?
Nilichokifikiria, nimepata sikitiko kubwa sana kwa kuona bado mtoto mdogo na amefariki akiwa bado na umri mdogo sana. Kwa hiyo tumesikitika kiasi hicho. Tumepokea kwa huzuni kabisa.
Asante sana mama, tunazidi kuangalia watu tofauti. Za saizi dada? Vipi?
Safi.
Uko sawa?
Niko safi.
Chochote kwa ajili ya msiba, labda una chochote cha kuongea tu.
Nimeumia sana kwa huyu mtoto kutuacha. Nilikuwa nampenda sana tu.
Nilikuwa nampenda sana. Mbona mnakimbia maiki? Mnakimbia maiki. Ya, sasa brother, hivi neno Mungu ametupa na Mungu ametwaa, ni neno sahihi kwenye huu msiba?
Unajua brother bana, unajua katika wahenga walisemaga kuna mafanikio ya Mungu ndo mwenyewe ndo anapanga, na maana kuna kutoa na kutwaa, ina maana inawezekana sana, na sababu yeye ndo Alpha na Omega. Yep.
Labda na chochote kwa ajili ya msiba huu kama ile neno kwa watu na kadhalika.
Da, mimi brother nazi hapa moyo unauma sana kwa sababu mimi udogo hapa ni dogo langu wa nyumbani kwanza. Mimi nakaa page 1. Huyu ni dogo ambaye nilikuwa naye sana sometimes alikuwa mshabiki wangu sana nikipita Uswahilini hapa show show chap kwa haraka. Umeona brother? Sasa yani moyo unauma sana, yani kusema kwa ufupi kwanza. Yep.
Asante sana brother, nimeshukuru sana kwa muda wako.
Haina noma brother, nimeshukuru sana.
Ya.
Sasa sijui kama naweza kusemaje, unajua hii hapa naona tu hapa ni TV. Sijui kama ni TV gani, labda sometime unaweza kawa na promo huko watu wanakuwa na like na kucomment sometime.
Ya, hii ni Alexander TV Online.
Inaitwa Alexander TV, au sio brother?
Yeah.
Sio mbaya. Mimi hapa kwa jina naitwa Mnyama K Trump Mtaliano. Sijui unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Mwaga Sombe.
Unaitwa Mwaga Sombe.
Yeah.
Da fresh brother, nimeshukuru sana sometime ndio hivyo, ila tuko msibani nini? Amani sana brother.
Asante sana, pamoja sana bro. Ya, tunaendelea. Ya, sasa habari ya saizi bibi?
Ndio.
Unaendeleaje?
Naendelea mzuri.
Ya, nafikiri wanasemaga mkubwa ni Jalala. Na kwa sasa hivi nafikiri vijana kwenye msiba wameshakuwa na vurugo sana. Na wewe kama vile mkubwa ni Jalala, nini kama mashauri unaweza kutupatia sisi vijana?
Mashauri nayo ya magonjwa na kufa na vilio. Huyu mwenyewe anakufa ni shukuru wangu. Ni yote naisha sana.
Ya, asante sana bibi. Ya mama, ya habari yako mama?
Salamu.
Uko poa?
Niko poa.
Ya, labda una chochote kwa ajili ya msiba huu kama vile neno kuambia watu?
Mimi na masikitiko sana kuona mtoto mdogo wa umri kama miaka 13 kutuacha. Ni huzuni sana kwa mwaka huu. Na tuna masikitiko kwa sababu sasa hivi Ashe ni watoto wawili, msichana na mvulana. Ni huzuni sana katika kijiji chetu.
Alexander TV for professional update.